Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam habibina almustafa sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehema na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu. Tupo kwenye ukurasa nambari 41. Tupo katika masala ya mazima ya kuelimishana katika masala mazima ya dua. Ukurasa nambari 41 kuna dua hapa. Dua hii utakapoisoma kila baada ya swala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa mambo manne. Dua hii utakapoisoma kila baada ya swala, Allah atakupa au atakuepusha na mambo manne. Yaani dua hii ukimaliza kuswali tu pale pap, isome saa mara moja tu. Ukifanya hivyo kila baada ya swala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuepusha na mambo manne haya. Dua yenyewe inasema hivi: Allahumma inni a'udhu bika min qalbi la yakhsha wa min du'ai la yusma wa min nafsi la tashba wa min ilmi la yanfa. Allahumma inni a'udhu bika min haula'i al-arba. Narudia tena, Allahumma inni a'udhu bika min qalbi la yakhsha wa min du'ai la yusma wa min nafsi la tashba wa min ilmi la yanfa. Allahumma inni a'udhu bika min haula'i al-arba. Narudia tena, Allahumma inni a'udhu bika min qalbi la yakhsha wa min du'ai la yusma wa min nafsi la tashba wa min ilmi la yanfa. Allahumma inni a'udhu bika min haula'i al-arba. Inshallah isome dua hii kila unapomaliza kuswali, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuepusha na mambo haya manne. Tafsiri ya dua hii inasema hivi: Allahumma, e Mola wangu, inni a'udhu bika, hakika yangu mimi ninajilinda kwako, min qalbi, kutokana na moyo, la yakhsha, uliokuwa hauogopi, wa min duai, lakini pia najilinda kwako kutokana na dua, la yusma, isiyosikilizwa, wa min nafsi, lakini pia najilinda kutokana na nafsi, la tashba, nafsi isiyoshiba, wa min ilmi, lakini pia najilinda kwako kutokana na elimu, la yanfa, elimu isiyokuwa na manufaa. Kwa haya mambo manne ukisoma dua hii kila unapomaliza kuswali mara moja tu, basi Allah atakuepusha na haya mambo manne. Inshallah ukipata klipu hii mpe na mwenzako ili na yeye aisome dua hii ili Allah amwepushe na haya mambo manne niliyotaja. La kwanza, moyo ulikuwa hauogopi. La pili, dua isiyosikiliza. La tatu, nafsi isiyoshiba. Na jambo la nne, elimu isiyokuwa na manufaa. Mambo haya manne ukisoma dua hii kila unapomaliza kuswali, basi Allah atakuepusha nayo inshallah. Khairi, tumuombe Allah tufanye pesi. Namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Nitumie SMS WhatsApp kwa ajili ya kuunga kwenye grupu langu la WhatsApp ili upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.